Na mtazamaji mwenzangu Vincent Oduor anafuatilia tu taarifa hiyo, atakuwa anatujuza zaidi katika taarifa zetu za siku. Tukiendelea na taarifa zetu hapa za NTV ya dhuhuri, wakazi wa Othaya na Mukurweini wameandamana wakilalamikia kucheleweshwa kwa ujenzi wa barabara ya kutoka Mairo-ini kwenda Karuthi hadi Gichachara. Kwa mujibu wa wakazi, kandarasi ya ujenzi wa barabara hiyo imetolewa mara tatu, lakini miaka 10 baadaye ingali kukamilishwa. Wakazi hao wanasema kwamba mazao yao yamekuwa yakiharibikia mashambani kutokana na ubovu wa barabara hiyo. Wenyeji sasa wametoa wito kwa wadau kuwahusika kuwaeleza zinakoenda pesa za kandarasi hiyo kila inapotolewa, huku wakiwataka wabunge wa maeneo hayo mawili kuingilia kati.
Hii barabara tenda yake imepeanwa karibu mara tatu mara nne, na saa hii tenda ya mwisho imepatiwa kampuni inaitwa Roben, na imepewa hii contract kutoka Kagisha kukuja mpaka hapa kunaitwa Githagara. Lakini hii barabara imetengenezwa 60% na haijamalizika. Tunashindwa, hii section imebaki kutoka Mairo-ini kukuja mpaka Githagara. Kwa nini haijatengenezwa?
Hii barabara ukiwa na mimba, ukiwa karibu kuzaa, unazalia kwa njia. Hii barabara ni mbaya sana. Hii barabara ni mbaya sana. Wengi wao hata wamekuwa viwete kwa hii barabara. Haja yetu tunataka tuambiwe Kenya yetu ni gani na sisi ni wa wapi. Juu juzi tulikuwa tunatukaniwa tukiambiwa hapa ni Turkana.
Hii barabara itatumiwa mpaka wakati gani na wanasiasa? Watakuja hapa kutuambia watatengeneza hii barabara mpaka mwaka gani? Tunasema wakati wa mwisho umefika, barabara yetu itengenezwe.